Yo, what's up everybody? My name is B Gway, Big Y, Jack Sheni wa Flow. Ni young rapper, ni rapper ambaye anafanya mziki wa tofauti, ni trap ambayo ina traditional. Watu wengi sana wanajua kwa wimbo wangu ambao nimemshirikisha Nay wa Mitego ambao unaitwa Sijachukia, na baada ya hapo nikatoa wimbo ambao unaitwa Kasheshe. Msanii ambaye niko Free Nation. Ninapozungumzia Free Nation, kuna Free Nation and 66, alafu kuna Free Nation Record. Pale kuna vitu viwili ambavyo watu walikuwa hawavijui. Nay kama Nay, yeye alikuwa ni mmoja tu ambaye anawakilisha Free Nation. Kwa hiyo nikatokea na mimi, na pia wakatokea vijana wengine ambao wao hawakuibuka kuitambulisha lebo ya Free Nation, lakini mimi ni mmoja wapo. Yaani nikitoka Nay nilikuwa mimi ambao naitambulisha Free Nation. Hata ukiangalia katika biography yangu pale nimeandika kwamba ni rapper from Free Nation and 66. Mimi ndio napenda sana kuongea ukweli. Ngoma yangu Kasheshe haikufanya vizuri kutokana na usimamizi wa watu. Yaani kila mtu alikuwa yuko busy na vitu vyake. Mzigo wake yeye Nay anaachia ngoma kutokana na system labda alojipangia. Mimi kabla kukutana na Nay nilikuwa namuonaga tu hiyo system anayo muda mrefu tu wa kuachia ngoma hivyo. Sasa mimi ni msanii, nilikuwa namfuatiliaga. Kwa hiyo nilikuwa naona yeye katika mitandao utoaji wake wa ngoma ni kama ule ule tu, haujabadilika, hujafanya chochote. Kwa hiyo hata mimi mwenyewe nilipokuwa katika kuitambulisha Free Nation, nilipokuwa naona anaachia ngoma, nilikuwa naona ni kitu ambacho alikuwa anakifanyaga nyuma, yani ni vile vile, yani hamna kitu ambacho kinabadilika, hamna kitu ambacho kimeongezeka. Mimi hapa niliachia ngoma ambayo inaitwa Sijachukia, ambao wimbo ambao watu wengi sana wanaujua. Baada ya hapo Nay wa Mitego aliachia ngoma kama tatu hivi. Kwa sisi management yetu, uongozi ni kitu cha kawaida, kwa sababu ni utoaji wa ngoma hivyo ni kawaida tu, tunapiana gap. Baada ya tatu labda na mimi ningekuja ningechapa tatu, sema labda ilitokea tu concert katikati yake pale ya Nguvu ya Kitaa, tukashindwa kurelease ngoma, ikabidi tusubiri mwaka uanze, na mwaka huu umeanza, tunasikilizia nini ambacho kinaweza kikaja. Kwa mimi hapa na uongozi wangu wa Free Nation tunaona ni kitu cha kawaida. Lakini sasa mtaa unazungumzia, unaona kama mimi labda mtaa unavyoona yani, na ninavyosikia maneno, napigiwa simu na watu wengi wanipigia simu, vipi B Gway, una delay au uongozi wako unakunyanyasa, mbona vitu haviendi, mbona yeye anaachia ngoma, wewe huachii ngoma, hapo vipi, hapo nini? Lakini mimi naambia bwana, ni uongozi, mimi sina kitu chochote. Kuna watu ambao wanasei, nyie mnamuona B Gway, lakini kuna B Gway wengine wapo ambao wanamuendesha sasa yule B Gway afike pale. Umeona? Watu wanaanza kusema kwamba mbona jamaa yeye anaachia ngoma nyingi kuliko wewe. Umeona? Ni kitu ambacho kinazungumziwa sana. Je, kwa nini promo inakuwa ndogo sana kwako? Umeona? Vitu vinakuwa viendi. Tunaangalia Sijachukia imeenda, lakini Kasheshe kwa nini haijaenda? Why? Why haufanye interview nyingi? Why hauzunguki mikoani? Why? Kwa hiyo kuna vitu vingi vinazungumziwa, lakini ni mimi hapa siwezi kuongea chochote. Yaani mimi sijui chochote. Yaani mimi ni mtu ambaye naendeshwa na watu wana drive kwamba fanya hichi, fanya hichi, fanya hichi. Wao ndo wanaojua. Na maswali mengi wao hawaulizwi, naulizwa mimi, kwa sababu kuna watu ambao wao wa nje hawamjui Billal, hawamjui Isiaka, hawamjui Yakubu, hawamjui Makatunga, hawamjui Wakudabua, hawamjui mtu yoyote. Yaani wao wanamjua B Gway. Kwa hiyo lawama zote zinakuja kwangu. Na mimi nachowaambia kwamba bwana kuna fani, kuna fani, kwambia hamna, mnazingua, wewe na uongozi wenu wote mnazingua, inabidi ufanye show, inabidi ngoma zako zifike, ngoma zako interview uzunguke kweli watu wakusikie. Sijachukia imetoka imeenda, labda huwezi kujua Sijachukia imeenda kimungu Mungu, lakini ngoma ya pili ibidi muikazie. Kwa vitu kama hivyo. Kwa mimi kama mimi nasikilizia, natulia kimya, nawaachia wao wenyewe uongozi wajue nini cha kuongea, na wao ndio watu pekee watakaoweza kutoka kunielezea kama B Gway sasa amefikia hapa au B Gway hayuko hapa, B Gway yuko hapa, yuko. Wao ndio wanaweza kuongea, mimi siwezi kuongea. Kwa nini Nay ya kunipandisha mimi katika majukwaa ya Fiesta mawili amepanda mikoa tofauti? Mnaweza kusema kwamba ni formula, muziki una formula, unajua ni yeye formula yake, na yeye ni hauwezi jua kitu gani ambacho alikipanga. Je, labda B Gway aanze kupanda katika majukwaa ya Nguvu ya Kitaa, au formula yangu mimi mziki wangu nitakapopanda na magoma mengi, kwa sababu ana nyimbo nyingi sana. Kwa hiyo nikianza kuwapiga A mpaka Z hayatamalizika leo wala kesho.
Umeona muziki wa B Gway anaofanya na muziki wangu unaofanya mimi tofauti, labda namtengeneza B Gway aje awe apande katika jukwaa la Fiesta as yeye kama yeye. Kwa kuna ndani yake kuna vitu vingi, lakini mimi nilifikishiwa hiyo kitu, niliambiwa kwamba inabidi uwe msanii ambaye creative sana. Mimi na kitu ambacho kiliniuma, niliumia kama kukosa Fiesta, kwa sababu mimi ngoma yangu ilikuwa naisikia sana katika Clouds, naisikia sana XXL, naisikia sana. Mimi sijawahi kutwitiwa na page ya CLOUDSMEDIA Live, lakini mimi nilikuwa wananitweet DJ Zero anapiga ngoma nao, DJ Dioma anapiga ngoma, Senorita. Mimi kwa mara ya kwanza tangu nimeanza kufanya muziki, wimbo wangu kuingia katika All 3 Years Free ni kitu ambacho da kwanza nilikuwa siamini siku hiyo Bidaze ananizungumzia. Sijawahi kuonana naye. Mimi sijai kuonana na Daze, nilikuwa na wish ipo siku ije nifanye XXL. Mimi sijai kufanya XXL. Umeona? Kwa hiyo na kitendo pia cha kukosa Fiesta kiliniuma. Yaani kwamba kwa nini? Why Fiesta? Yeah, na nilijua kabisa kama Biggie amepata Fiesta basi atakuwa atasema basi msanii wangu sitaki mfanye chochote, msimfanye chochote, yani hivi na hivi na hivi na hivi. Maandalizi anayoyapata labda msanii fulani naye ayapate, twende naye akaamshe. Kwa sababu ndio maana nikasema sijui uongozi ulifikiria nini au uliwaza nini. Anaachia ngoma mtu wa mwisho. Kila ngoma ambayo tunaifanya sisi hatuwezi kuachia mpaka yeye asikilize, hatuwezi kufanya chochote mpaka yeye awepo. Hata kama akiwa amesafiri atatumiwa na ananiambia B Gway, inabidi urekodi, inabidi ufanye hichi, inabidi ubadilishe muziki. Ni Nay wa Mitego. Yeye ndo anakuwaga anafanyaga conclusion, yani kwamba mimi ndo namaliza kazi. Ngoma itapita kote, itasikilizwa kama mtu kali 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 kali. Hey, hii ngoma kali, fresh inafuata hii. Yeye akije, yeye ndo mtu wa mwisho. Cha kumalizia ushauri wangu kwa Free Nation. Tulipokosea mwaka 2017 ni vitu ambavyo visijirudie kwa 2018. Tujue system, tujue ndani ya mwaka msanii inabidi aachie ngoma ngapi, tujue ngoma imefika mtaani, tujue B Gway akirelease ngoma sasa hivi ana media tour ziwe kubwa, kwa sababu tusifanye tu media tour ili mradi kufanya media tour kwa mazoea. Umeona, tufanye media tour, tufike kila jengo la media, kila watu, kila media inasikilizwa, kila mtu anasikilizwa, kila mtu anahitaji azungumze na mimi, kila mtu anahitaji aongee na mimi, wazungumzie mziki wangu sijachukia, kwa sababu kuna mapresenter wengine hawajawahi kufanya na mimi interview kuhusu sijachukia. Kwa tufanye tu maandalizi mazuri, watu preparation kwamba kabla ya kutoa ngoma sasa hivi tufanye hichi, tufanye hichi, tufanye hichi, kitokee video iwe video kali. Maisha yangu mimi ya mziki, umeona, nikipita sehemu watu waone ya yupo kwenye rebo, sio nipo katika rebo napanda bodaboda nazunguka sina nini. Kwa ni vitu ambavyo hivyo, yani vya kukaa chini na vya kupanga mikakati mizuri. Mimi na imani kwamba kila kitu kikiwa na umoja unit tutafika. Hamna watu ambao hawakufika kama walikuwa hawana umoja. Msipokuwa na umoja mwezi kufika. Mkiwa mna umoja, mna upendo, mna roho nzuri, mnashauriana, mnapendana, mnakubaliana kwa kila kitu, amcomplicate vitu, amfanyi vitu viwe vigumu, basi kitu kitaenda. Kwa sababu ufanyaji wa kitu vikiwa vigumu, vitu haviwezi kwenda. Mtu anakatishwa tamaa kwamba kila kitu kiwe kigumu, aicha ngumu ngumu ngumu, na maana zikindi laini siku inaenda.